Mimi kwanza nianze kumshukuru sana Mungu kwamba shirika letu sasa limejipanga na liko vizuri na tunaendelea vizuri. Na leo tutafanya safari ya kuzindua safari yetu ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Johannesburg, na niseme kwamba tumerudi kwa sababu hapo nyuma tumekuwa na safari kama hizi, tumefanya biashara, lakini muone kabisa kwamba sasa tumejipanga kuanza tena upya. Na safari yetu leo iko na umuhimu mkubwa, na siku ya leo kwa kweli lazima tuikumbuke kwamba ni muhimu kwamba tunaonyesha kwamba tunaanza kwenda Johannesburg, lakini pia tutaenda maeneo mengine na tutaendelea kutanua zaidi huduma hizi, kwa sababu kwetu sisi usafiri wa anga ni muhimu sana, hasa tunavyoelekea kwenye uchumi wa kati. Tunasema tutakwenda kwenye uchumi wa viwanda, lazima miundombinu hii iweze kuwa wezeshi kufanya sasa tukimbie kwenda kwenye hatua ambayo tunakwenda. Kwa hiyo tutazindua safari yetu muhimu, na ninaamini kwamba Watanzania wataanza sasa kufaidi kwa kiasi kikubwa matunda ya jukumu ambalo wako la kulipa kodi. Unaona, kwa hiyo tutafupisha muda ambao wasafiri walikuwa wanautumia kuzunguka, walazimika wengine kupitia Nairobi, kupitia Ethiopia ndio wanaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kwenye safari hii tunajiimarisha ili tuweze sasa kuona kwamba watu wengi waweze kuja kutuchangia kwenye uchumi wetu, watalii waje kwa wingi. Unaona, na mahitaji mengine muhimu ambayo yanahitaji kwa uharaka yaweze kutuhudumia Watanzania ili tuweze kwenda katika uchumi wa kati. Na niseme tu kwa ujumla wake kwamba sisi kama serikali tumejipanga kuwapa huduma bora. Kwa hiyo Watanzania na wananchi wote ambao watatumia usafiri wa ndege zetu wategemee kwamba tutawahudumia vizuri na kwamba tutaendelea kutoa huduma vizuri siku za usoni. Na nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana focus na anasimamia jambo, unaona, amesimamia kuona kwamba shirika letu linafufuka, lakini amesimamia kuona Watanzania wanapata huduma, unaona, amesimamia kuona tunapata vyombo vizuri kabisa, vyombo vya kisasa, unaona, ili kwenda na hali ya dunia sasa hivi. Tumejiandaa vema ili kuweza kumudu pia ushindani wa kibiashara. Na safari yetu ya leo itakuwa na sababu nyingine ya kuimarisha mahusiano. Tunategemea tuendelee kutengeneza mahusiano mazuri ya kibiashara ili tuweze kufanya vizuri, na kwa vile tutakuwa wote mtashuhudia kwamba na wenzetu kule wana utayari wa kutusupport, na ndio maana hata zoezi la leo na wenzetu wamepata furaha kwamba tunaungana nao tena kuhakikisha kwamba tunaimarisha mahusiano, tunaimarisha huduma ya usafiri. Kwa hiyo tutakuwa na wenzetu kule South Africa.
Tunaita ni tukio kubwa kwa sababu linahitimisha matokeo, milestone labda niweke kwa Kiingereza naelekea vizuri, katika mpango wetu wa biashara. Tuliokuwa tumejipangia yanatokea. Mojawapo likiwa ni hili la kuanza safari za kwenda Johannesburg. Johannesburg ni kituo mkakati kwetu, hasa tukiangalia katika historia kwamba tulikuwa tukifanya vizuri sana kwa safari za Johannesburg na tunarudi tena. Amelielezea vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri, amelielezea vizuri sana mwenyekiti wa bodi kwa nini Johannesburg na sio nchi zingine labda Botswana au Swaziland. Johannesburg tuna mahusiano makubwa sana ya kibiashara, tuna maingiliano makubwa sana hasa kwa safari za kitalii. Watalii wengi wanaotoka Johannesburg sio tu wanatoka nje ya bara la Afrika, bali kuna soko zuri sana la wa South Africa wenyewe wanaokuja kwa ajili ya weekend, wanakuja Zanzibar, wanakuja Ngorongoro, wanakwenda Manyara, hizi mbuga zetu. Lakini sisi sasa hivi tunawaambia kwamba msiende Ngorongoro na Manyara na Zanzibar peke yake. Air Tanzania itakuunganisha kwenda Iringa ambako utaenda Ruaha, utakwenda Selous bila matatizo. Tutakuwa na safari ya Ijumaa kama leo, tutakuwa na safari ya Jumapili, tutakuwa na safari ya Jumatano na Jumatatu. Na zimechaguliwa hasa kwa kuangalia mahitaji. Utaona Jumamosi tuna Ijumaa na Jumapili, tuna Jumatatu. Nafikiri nakueleza kwamba ni kwa sababu gani tumefanya. Baada ya uzinduzi wa Johannesburg tutakwenda India ambako tayari tumeshaanza kuuza tiketi. Tutakuwa tunakwenda kwenye mji wa Mumbai na tutakwenda mara tatu kwa wiki. Baada ya hapo tunategemea kabisa kwamba swala la China pia tutakuwa tumemaliza, hivyo tutaanza kwenda China pia katika mji wa Guangzhou. Na kuna miji mingine inayofuatia kufuatana na Na mpango wetu mkakati wa kibiashara. Kwa hiyo jinsi tunavyofungua tutakuwa tunawapa taarifa.